Ambayo tunazidi kufuatilia bila shaka kuweza kujuza yanayojiri msikilizaji. Naam, studioni kama unavyojua tuko naye Fahamu Kazungu pamoja na dadangu Ramla Abdi. Asalamu alaikum kwa mara nyingine tena.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, awamu ndo hii sasa. Tupate kujua wanasema viongozi vipi, wanasema raia vipi. Sijui tupokee kwanza kauli yake Athman Omar, tumpigie simu tuhakikishe kwamba atupatie maoni yake mbili tatu, tujue kuwa yanakaa vipi. Alafu tuanze kwanza na sauti ya gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro akihoji kwamba ikiwa Mlima Kenya wanapigana vita na pombe haramu, mbona sisi wa Pwani tusipigane vita na muguka?
Hapo sasa.
Alafu pia viongozi wa Embu baadaye pia tutachukua sauti zao wakisema kwamba watapinga vikali hatua hiyo ya kuweza kupiga marufuku muguka maeneo ya Pwani. Twende kazi.
Muguka inakuliwa mpaka na watoto wa miaka 5, 6, 10. So tumesema tunakataza uingizaji wa muguka Kilifi, tunakataza uchukuzi wa muguka Kilifi, usambazaji, kuuza na kutumia na vitu vyake vyote ambavyo vinatengenezwa na muguka. Unajua, huwezi kusema Mlima Kenya inapigana na pombe haramu alafu ukija Kilifi ama Pwani mnaruhusu muguka. Hata ukiangalia sheria za NACADA, muguka si katika vile vitu ambavyo vimehalalishwa kuuzwa.
Naam, tupate sauti ya viongozi wa Mount Kenya wakihoji pia maoni yao kuhusiana na kupigwa marufuku kwa muguka kule Pwani.
Babu yangu alikuwa anachana miraa na muguka na hajawahi athirika na kitu yoyote. Kama wako na ajenda ingine watuambie, sio ya muguka. Serikali yetu inatambua muguka, lakini rais wetu na governor tunawaheshimu sana, wafikishe ripoti yetu huko. Tumefinyika sana.
Hii mmea yetu ni halali. So hatuna uoga, hatuogopi juu tumelindwa na katiba.
Wale watu wote mnaona hapa ni wakulima wa miraa. Sisi hatuna haja ya kuharibu mali. Sisi tunataka tupeleke muguka yetu Mombasa na Kilifi. Sawa sawa.
Hawa wanahoji wanataka kupeleka muguka yao Mombasa na Kilifi. Tupate maoni ya raia wa Pwani sasa wakizungumza haya. Kumbuka hii ni maoni ambayo kuna positive na negative zinakinzana. Kuna wale ambao wanaunga na kuna wale ambao wanapinga. Haya, tuende kazi.
Wengine wao hata wamefukuza mabibi nyumbani, watoto wanateseka, watoto wengine hata hawaendi shuleni sababu ya kisha ni muguka.
Asikimbilie kufanya maamuzi kama hii serikali ya kuokotwa. Watu wamemchagua, anafaa fikirie pande zote mbili. Amesikiza wakaazi, ndio watoto wao wanaumia. Mkono wa serikali hausaidii mtu kulea mtoto wake. Kitu cha kwanza, hawa wafanyabiashara wa mgoka pia wana mchango mkubwa katika hii serikali na hii kaunti.
Vijana wa skuli tuharibika, machizi wanaharibika, wameongezeka kwenye Kisauni hii. Kwanza machizi, watu hawalali Kisauni hii, vijana wanapiga chabo kwenye madirisha ya watu.
Kama watoto wanaharibika, wazazi wazuie watoto wao wasile. Kama hawakwenda shule wanachapa, wachape watoto wao wasile mgoka au miraa.
Na si biashara mbaya, na pia si biashara ambayo lazimisha mtu akupe pesa mwenyewe. Ushaniona? Sasa gavana akisema hii biashara tuiache sasa hii itakuwa ngumu kwa sababu kazi hakuna na hizi tupa kazi Mombasa nzima.
Kwa sisi wazee huwa unatupa motisha ya kufanya kazi, kufikiria, unapanga, unachonga muguka na unafikiria kesho mambo yatakuwa vipi, kazi yako itakuwa vipi, inakupa mahesabu ya kutafuta pesa.
Waume wanakaa sana maskani, wake zao wanakuja wanapata watu maskani, wanaanza kututukana sisi marafiki zao, oh, mume wangu yafanya nini maskani? Watu wanakaa maskani, wanaume wa Mombasa wanasahau shughuli zao, wanasahau pia mabibi zao kama nyumbani, wanataka nafasi ya kukaa na wao.
Mimi nina watoto 9 wanaume na nina watoto 2 wanawake, kwa jumla nina watoto 11. Nala muguka na ngoma naipiga kama kawaida.
Haya, maoni ndo hayo msikilizaji, tupate kuzungumza naye Athman Omar kutoka maeneo ya Pwani apate kutujuza Kuna kaka vipi, tupate kufahamu bila shaka pia naye maoni yake na viongozi wa pwani pia wanasemaje.
Watoto 11. Watoto 11.
Na bado wanapiga ngoma.
Na yeye mwenyewe miaka yake 30.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Presenter Athman Omar kutoka sehemu ya Pwani. Shukran sana kwa kuungana nasi pia Jumatatu ya leo. Tunafurahi sana na tunakushukuru sana kwanza Athman Omar kwa kujitolea na kujiweka kuungana nasi bila shaka hapa IQRA FM ili kuweza kuwajulisha tu wasikilizaji wetu katika idhaa ya IQRA FM kuhusiana na masuala tofauti tofauti ambayo yanaibuka sehemu ya Pwani. Karibu sana.
Naam, shukran sana, na nimekuwa nikifuatilia kipindi chenu kwa makini sana kuanzia asubuhi, kimenoga kweli kweli.
Naam, shukran sana.
Naam, Athman, karibu tena. Nakukaribisha tena mara nyingine. Sasa Athman, na swali kuhusiana na viongozi wa Pwani na viongozi wa Mount Kenya.
Ehe.
Sasa kumekuwa na mpaka sasa imekuwa kama ni threat, sasa zinarushiana pande zote mbili.
Naam.
Naam, hizo threats zimefikia wapi, na iwapo Mount Kenya, viongozi wa Mount Kenya wataamua kwenda mahakamani, huenda ukachukua mkondo upi?
Naam.
Naam.
Tuanzie kwa gavana wa kaunti ya Embu.
Ndio.
Ambaye ameweza kuambia wakazi wake wa Embu watulie, waache pressure, maana yeye hivi sasa tayari hili swala analifuatilia na ashaunda ile legal team yake ya kwenda mahakamani ili kuhakikisha kwamba ile ban ambayo imewekwa kwa Muguka inazuiliwa.
Ndio.
Naam, hiyo ndio mambo ambayo yanaendelea hivi sasa, lakini nataka nikurudishe nyuma kiasi.
Ndio.
Maana wakati nilipokuwa na wafuatilia naona kuna nani alikuwa ameweza kudokeza ya kwamba kaunti haina uwezo ya kupiga marufuku Muguka.
Naam.
Lakini kulingana na kifungu hapa cha katiba pursuant to section 13 of the fourth schedule at part 2, it is the responsibility of the county government to exercise to control drugs and substance abuse.
Ndio.
Sasa nakupelekea kulingana na Governor Abdulswamad Sharif Nassir.
Ndio.
Anakuambia the county governments also have powers to regulate trade licensing and therefore he is within his constitutional mandate.
Ndio. Ndio.
Nadhani tumefahamikiana mpaka hapo.
Kabisa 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 ndugu yangu, kabisa.
Tumewekana wazi kabisa mpaka hapo.
Kabisa hapo.
Kaunti iko na uwezo wa kupiga marufuku.
Ndio.
Kilio cha wafanyabiashara wa Embu na wa Meru ni kwamba kwa nini mmetupigia marufuku bila ya sisi kutujulisha, bila ya kuwa na public participation, na vile vile kwa nini mmetupigia marufuku bila ya kutuwekea notisi?
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Hicho ndo jambo ambalo linawaumiza sana wafanyabiashara wa Muguka.
Ndio. Yes.
Nadhani tunakwenda sambamba kabisa.
Naam, tumepatana Athman, ndio.
Naam.
Alafu labda Athman, pia kwa upande mwingine, iwapo tuseme sasa imekuwa enacted that Kilifi na pamoja na Mombasa imepata kupiga marufuku uuzaji na pia kuweza kukula miraa ama muguka katika maeneo ya Mombasa na Kilifi, na pia tunaona hawa wenzetu wa Mount Kenya wamesema watakwenda mahakamani.
Naam. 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 Naam.
Now, is it possible that mahakama inaweza kurudisha nyuma Mount Kenya pamoja ama Mombasa na Kilifi na bidhaa hizi ziendelee kuuzwa maeneo ya pwani, ama mahakama huenda pia ikasikia pande zote mbili bila kuweza kujua iwapo watachukua hatua gani, iwapo unafahamu?
Nikwambia ndugu yangu, hilo ni swali zuri kabisa ambalo umeweza kuniuliza, na natumai hii ndio itakuwa ajenda kuu ya wiki hii katika kaunti ya Mombasa, kanda za pwani na Kenya nzima, maana tayari wale viongozi wa kutoka Embu na Meru wameshatishia na wamesema ya kwamba tayari wanakwenda mahakamani ili kujidefense kwa sababu wameweza kuelezea ya kwamba ule revenue ambao wanatengeneza kama wafanyabiashara wa Muguka Embu kwa mwaka ni takriban bilioni 22.
Ndio, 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 ndio,
Sasa kiongozi hawezi kubali rais hiyo bilioni 22 waweze kuipoteza.
ndio,
Wao watakwenda mahakamani kujaribu kupigania haki yao, lakini vile vile pia gavana wa Mombasa amesema yeye yupo tayari kupoteza ile pesa ya revenue
ndio, naam,
Yeye yupo tayari kukosa kura, lakini hayuko tayari kuona vijana wanaharibika.
Ndio. Ndio.
Hayuko tayari kuona anapoteza generation kila leo baada ya kesho. Sasa kuna vita vikali hapa vinaendelea, na macho yote hivi sasa, mpira wote umeelekea mahakamani. Kila mmoja sasa anaangalia mahakamani, je, kutaendelea nini huko? Marufuku yataweza kusitishwa ama marufuku yataweza kuendelea?
Okay.
Maana siku ya jana pia vile vile pia gavana wa kaunti ya Tana River
Naam.
ameweza kupiga marufuku, na kuna taarifa ya kwamba leo huenda gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy vile vile pia akapiga marufuku majani haya Muguka, maana pia vijana wengi kutoka maeneo ya Lamu wameweza kuathirika pakubwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu wakazi wa kaunti ya Kwale, maana naona Mama Fatuma Achani ndio bado sauti yake haijasikika kwenye sakata la Muguka, lakini nakuarifu ya kwamba kwenye kikao chao ambacho kilifanyika juzi cha kupanga ile bajeti yao ya finance bill ya mwaka 2024 ya Kwale, ni kwamba viongozi na wakazi wametaka ile cess, pesa ambayo wafanyabiashara wanalipishwa wa Muguka wanapoingiza hiyo kutoka 10,000 hadi 100,000.
Mhm. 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 Mhm.
Hiko sasa ndio kilio cha wakazi wa Kwale.
Naam.
Okay. Na ndugu yangu tukimalizia malizia tu.
Naam.
Kuna fununu ambazo nazipata japo zio clear ndo naja kwako.
Aha.
Kuna Jaba Movement. Jaba Movement ni vijana ambao wana biashara wa kuuza jaba, ambao wamekaa chini wakaona hawapati support tena sasa kupitia kwa wale wabunge ambao waliwapigiwa kura na wao ndio wenye biashara.
Kuna? Naam.
Nimeona hiyo sasa wana plan kuanzia maybe Jumanne ama Jumatano waweze kufanya maandamano.
Naam.
Hii ni fununu ambao naipata chini kwa chini, unajua wanajiita Jaba Movement, ambao ni vijana tu wameshirikiana na kuweza kumradhi, simu nafikiri imekata.
Naam.
Naam. Haina shida, tutamtafuta na baada kutufahamisha Jaba Movement inakaa vipi, wapo wataanza maandamano au la?
Simu imekata ghafla kwa tutamtafuta tu. Unaona? Yes. Na wanasema wapewe plan B ya kufanya kazi. Wao kwenye kilio chao wanakuja na hiyo kwamba waweze kupata nafasi ya kuweza kupewa mbinu mbadala na akaunti ya kufanya kazi. Je, wataweza? Na iwapo kama itakuwa ndakujua kama iko na fununu.
Naam.
Unaona, ni muhimu sana, muhimu sana kujua namna ile kwa sababu vijana
Kumradhi, tumeweza kumpoteza kiasi, nadhani kwa sababu ya network.
Ndio.
Wacha tumpigie tena.
Haya.
Tumpigie.
Naam, nimerudi tena.
Ndugu yangu, kwa sababu ya network. Sasa wao kilio chao wanasema iwapo gavana amepiga marufuku uuzaji wa mgokaa, je, ana plan B ya hao vijana wazidi kufanya mradi huo tena kufanya biashara nyingine?
Naam. Naam.
Ana plan gani yeye? Akifunga huko fungue huko.
Naam.
Ni timu yetu inajiita Jaba Movement. Sijui kama una habari hiyo.
Naam. Swali zuri sana kakaangu. Niweze tu kujulisha kwamba idadi ya wafanyabiashara wa Muguka hapa Mombasa wanakaribia kama pale kwenye soko tu la Kongowea ni kama vijana 400. Alafu ukija kwa wale wa bodaboda, ukija kwa wale wa kusafirisha, yani ni vijana wengi ambao wameweza kupata ajira kupitia majani haya ya Muguka. Ukweli wa mambo tukizungumzia.
Ndio.
Lakini sasa gavana, narudi tena kwa gavana, ameweza kudokeza ya kwamba kwa nini wasiuze, wasitafute alternative nyingine, wakaja na biashara zingine.
Ndio.
Kwa nini wastick kwenye Muguka? Kwa nini wasiangalie? Sisi kama county government, gavana ameweza kudokeza tuko tayari kuwasaidia hawa vijana wakisema sawa, tunataka kufungua biashara hii, tunataka kufungua biashara hii. Lakini kwenye Muguka naona gavana msimamo wake ni kwamba hataki, hataki, hataki.
Ndio.
Naam, naam.
Naam.
Na je, kuna mashirika yote pengine ya kijamii ambayo pia yameingilia kati kutoa ushahidi wao kwamba ni kweli ungo unaathiri vijana? Maanake nimeona Mama Amina Abdalla akiwa mstari wa mbele, unaona?
Tulikuwa pamoja kwenye maandamano. Tulikuwa kuna Mama Amina, tulikuwa kuna Taib yule wa Reach Out, na waliweza kudokeza ya kwamba asilimia kubwa, tuseme asilimia kama 80 ya vijana ambao wanakuwa admitted katika vituo hivi vya Mama Amina Rescue Team, ile Reach Out Foundation, asilimia kubwa wingi wameathirika kutokana na majani haya ya Muguka.
Ndio. Ndio. Naam bro.
Naam.
Shukran sana ndugu yangu.
Kumalizia Athman, kulikuwa na kauli ambayo ilitolewa na gavana wa Kilifi bila shaka, ambapo alizungumzia watu wa Mlima Kenya bila shaka kujaribu kutatua swala la pombe haramu, lakini hawataki Muguka kuwa banned sehemu ya pwani.
Naam.
Sijui comment yako itakuwa vipi kuhusiana na kauli yake gavana wa Kilifi?
Ni sakata zito, na ukweli wa mambo ni kwamba kila mmoja anapigania upande wake. Unajua wafanyi biashara wa Embu na Meru wamekuwa wakifaidika sana, lakini sasa wao wamekuwa wakifaidika, ila jimbo la Pwani limekuwa likiumia na limekuwa likipoteza vizazi baada ya vizazi.
Naam.
Maana tukisema tunaanza kuangazia madhara ya Muguka katika kanda ya Pwani hatutaweza kumaliza leo.
Ndio.
Sasa ndio hapo tu, hivi sasa ni wakati wa mgogoro, na hii wiki naona kivumbi kitazidi kuwa moto zaidi, kwa sababu tutategemea hizo mvutano kati ya viongozi hawa kutoka Mount Kenya, eneo la kati, na tutaona wao dhidi ya viongozi kutoka kanda ya Pwani. Maana hivi sasa ni kama kuna unity ina form, inaundwa.
Ndio.
Viongozi wa eneo la kati wanajikusanya na vile vile pia viongozi wa jimbo la Pwani wanajikusanya, alafu kila mmoja anasimama kidete kuhakikisha kwamba anapigania watu wake.
Naam. Labda swali la mwisho kabisa tukikocha uende zako.
Naam. Naam.
Kuna viongozi wa Mombasa ama wa Pwani ambao wanapinga Muguka kupigwa marufuku Pwani.
Viongozi ambao wanapinga Muguka,
Viongozi wa Mombasa na Pwani kwa ujumla ambao wanapinga Muguka kupigwa marufuku Pwani.
Wapo.
Ehe.
Nimeweza kusikia kauli ya nominated senator Miraji akiweza kuelezea, hata hiyo video iko kwenye kurasa yake ya TikTok.
Ndio. Ehe. Naam.
Aliweza kuelezea kwamba gavana amefanya makosa.
Ehe. Kwa hivyo yaweza kuwa kutokuwa na umoja kwenu Pwani kutasababisha tena Muguka kupata kuharibu vijana wetu.
Kizaazaa hapo sasa kinakuja.
Ehe, ndio.
Naam, hapo ni kizaazaa sasa kinakuja.
Naam.
Naam.
Shukrani sana Athman.
Hata mimi nashukuru, shukran sana, na nazidi kuwafuatilia, tuko pamoja, asanteni.
Naam.
Shukran sana.
Shukrani sana.
Sana sana.
Sasa waona, yani Pwani yenyewe hawana umoja. Kuna viongozi wanapinga, kuna viongozi wanaunga.
Kwanza kuna mmoja sitamtaja jina lake hapa, najua sasa sijajua pengine anasikiza, lakini najua atajua ni yeye tu kwa sababu ni rafiki yangu mkubwa. Huyu pia mazee kidogo alivyokuwa katika uongozi fulani pale aliweza kuvunja vijana moyo sana.
Naam.
Na katika event nyingi za vijana alikuwa haattend. Ndio maana watu wakamweka chini. Lakini nimeona katika video kadhaa akimlaumu sana gavana, mpaka anasisitiza kwamba gavana huyu atolewe kwenye mamlaka kwa sababu ameua career za vijana wengi wana biashara.
Naam.
Anaongea hivyo na amesema hivyo mara mbili mara tatu mkutano kadhaa kadhaa. Anasema kwamba bunge la county lifanye bidii limimpeach gavana kwa sababu hawa vijana wametegemea nini, na yeye mwenyewe alikuwa katika uongozi fulani, hakuwa anakiattend katika shughuli za vijana kama hawa. Unaona? So kuna huo ni unafiki fulani huko katikati. Lakini kusema la kweli bila kupesa pesa macho, 30% ya vijana Mombasa, especially kula Muguka, wengi ni wenda azimu.
Ndio.
Unaona bro, akili zao zimeruka.
Kabisa.
Unaona nywele zimekuwa ngumu kama ya kuosha vyombo. Unaona visigino vimpasuka pasuka, unaelewa? Wameanza kumea mvi mapema, unaelewa?
Naam.
Yaani mwili yao imekuwa kama gamba ya samaki. Yaani mazi imekuwa tatizo. Unaelewa?
Naam.
Muguka uko na shida mahali fulani.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo lazima wakae chini wafikirie, wajue itakapokuwa, lakini mimi naona gavana yuko katika line iliyo sawa.
Naam, bila shaka acha tupokee pia maoni ya wasikilizaji wetu. Namba yetu ya simu ni 0727444454, 0738648881. Msikilizaji, unachukulia vipi masuala yote haya kuhusiana na kuweza kupigwa marufuku kwa Muguka kuingia pwani? Sio tu labda kukosana na umoja pale pwani, labda pia viongozi mbalimbali kupata kurushiana cheche za maneno, labda pia viongozi wa Mount Kenya wakihoji kwamba wanaweza kuharibia vijana ajira. Pia pwani tumesikia vijana wakizungumza hivi sasa, wanasema kwamba labda Mombasa County, what other alternatives za biashara wametupea sisi kama vijana iwapo wataban Muguka? Swali nzuri pia hilo, maana sasa mmeshaban Muguka ndio, what next for us? Tunakwenda wapi?
Bila shaka jambo muhimu sana la viongozi hao wa pwani kuweza kuangazia.
Naam, IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani Moffat wa Embakasi huyu.
Naam.
Karibu sana.
Kwanza mimi nashukuru kwa sababu ya mtasari ambayo mliotoa nyakati zile kwamba ili muguka, unajua IQRA ndio ilikuwa mstari wa mbele kwa tetea pwani ipate nafuu.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Unajua sasa hii muguka hata Mount Kenya wakisema venye watakavyosema, na pwani inatakikana isalimike, itoke katika hali ya muguka kabisa.
Mhm. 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 Mhm.
Ninashukuru sana wa pwani ambaye ni magavana ambaye waliitikia mwito kwa kuokoa vijana.
Mhm. Naam. Ndio.
Kwa vijana wamekosa nguvu za kiume kwa sababu ya mambo hayo, na wasikuoa wamekuwa sasa wamezeeka.
Mhm.
Vile Kasuku amesema hapo, wameanza kumea nywele nyeupe mapema wakiwa vijana, kwa sababu ile homoni za mwili wao sasa zimekufa katika hali ya ile ujana umepotea.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa wale magavana na ambayo wamejitolea mpaka kule Lamu, wanatakikana wasimame kabisa.
Ndio. Mhm. Naam.
Pwani itolewe mihadarati yote, kila aina zote za mihadarati, kokeni na kila kitu toke.
Mhm. Naam.
Na sasa hii sehemu kama hii ya Nairobi hapa, unajua tuko mchanganyiko.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa hapa hata ikizungumziwa hapa itakuwa damu, lakini pwani inashukuru sana ili wale wote ambao walikuwa wanatafuna muguka, sio lazima muguka ndiye italeta maendeleo.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Sisi hatuhusu muguka, sisi tunaishi. Kwa hivyo muguka sio kitu, na kama ingewezekana Mwenyezi Mungu angeingilia kati ya ng'olewe kabisa ndani ya Kenya.
Naam. Mhm.
Ende matrakta ipelekwe huko ing'oe kabisa mpaka mizizi mpaka chini yake.
Naam.
Sasa hili ndio kwa sababu hata pwani nikiangalia naona wazee kabisa wale. Kuna wazee wengine hata ukienda hapo mlango wa baba hapo, ukienda hapo bondeni kote, kila sehemu pale unakuta wazee meno imekuwa nyembamba kabisa kwa sababu ya hiyo wamezoea kutafuna tangu ujana mpaka wamefika wazee.
Mhm. Naam, naam. Mhm. Shukrani sana, shukrani sana Ramadhani Mofat.
Asante sana.
Shukrani sana kwa maoni yako kupata kusema nasi. Akisema liwe liwalo, lazima tupige marufuku mogoka katika maeneo ya pwani. Naam, kuna jambo ambalo bila shaka pia linapatia wasiwasi. Sasa pia anapenda kuzungumzia Fahamu Kazungu, lakini tupokee simu hii kwanza. IQRA FM, halo. IQRA FM, halo.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Nur, vipi?
Salama, alhamdulillah, karibu.
Alhamdulillah. Kwa nini lazima wapeleke Mombasa?
Aha, swali nzuri.
Alafu
Ndio.
Kuna market kubwa huko.
mumesahau kumuuliza ile Athman.
Ndio.
Je, mogoka ni dawa ya ngoma?
Ehe. Shukrani bwana. Swali hili pia ndugu yangu hapo amenikuta.
Wacha nikwambie.
Maana nilikuwa nikuulize vile vile. Fahamu Kazungu, kuna kitu uliniambia kwamba hawa wauza mogoka huweka tu mdomoni lakini hawatafuni.
Ya, hawatafuni bro.
Sasa mbona wasijuzie wao tu? Mbona lazima ikwende pwani?
Sasa wacha nikwambie kitu.
Ndio.
Nakwambia kabisa, pokea simu kwanza kwa sababu ni
Tupokee simu hii. IQRA FM, halo.
Halo, IQRA FM.
Naam.
Naam, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daktari Fahamu Kazungu
Naam.
Naam ndugu yangu.
na dada Ramza, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ni mimi ni Abubakar Isa, na mambo kama haya mimi yananiudhi vibaya sana, kwani mogoka ni dawa ya kutibu maradhi gani?
Mhm. Mhm.
Hawa jamaa wasikae huko Mount Kenya wao wakapanga mambo yao eti wanapiga marufuku pombe haramu huko, alafu kwetu sisi watuuzie migoka hadi tutizi sisi tupagawe eti kwamba wao
Ndio, ndio. Mhm.
Hapo sasa.
wanafanya biashara ya sisi. La, hilo haliwezekani kabisa.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, hawa vijana ambao wameathirika na mambo ya migoka hawa, sio kazi ya serikali kutafutia riski wewe.
Ndio. Mhm. Ndio.
Mimi mwenyewe niko Nairobi hapa, nilijitoa Mombasa mwenyewe nikaja Nairobi kutafuta kazi.
Mhm.
Sasa wewe ukatubeti kutafuta mamiraa, alafu tarajia serikali Abdul Swamad ajakupe kazi wewe.
Mhm.
Wewe gogo lako lafanya kazi kweli?
Mhm.
Sasa mambo kama haya Daktari Fahamu lazima tuyaweke sawa sawa.
Naam.
Hivyo Abdul Swamad na mwenzake Gideon wako sawa sawa kabisa, ndio barabara kuwafuata na hawa hawafikisha hawa.
Naam.
Shukrani sana.
Shukrani sana kwa hilo.
Asante.
Kunaye yule anahoji Salim bila shaka anasema wanazungumzia sana ama wanakuwa vocal about swala la muguka. Je, for the longest time tunajua kuwa pia unga unatumika sana sehemu ya pwani. Kwa nini jambo hilo halijazungumziwa kufikia sasa hadi sasa?
Mhm. Kweli kabisa.
Wacha nitaongea. Tupokee simu moja kwanza turudi kwa eleze vile kunaenda.
IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shuaib Ali Ramla Abdi na Daktari Fahamu Kazungu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Huyu Mhubiri Ramadhani Mbwana, nawapongeza kwa mada hii, mashallah.
Mhm.
Naam.
Kuna msemo wa Kiswahili wanasema ukiona ambari jua zinduna iko nyuma.
Mhm.
Mhm.
Sasa mimi sipingi hili la Muguka,
Mhm.
Mhm.
ni jambo zuri sana alifanya gavana wa Mombasa na wa Kilifi, lakini katika uchunguzi ambao nimefanya tatizo bado liko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya Muguka kuharamishwa, kupigwa marufuku, nasikia kule Mombasa vijana wanashikana,
Ndio.
Mhm.
Mhm.
wale waraibu
Mhm.
Ndio.
wanachanga, sasa wameingilia katika kula alele na giza.
Mhm.
Sasa ndio nasema unaondoa ambari kisha zinduna iko nyuma, bado hujatatua.
Ndio. Mhm.
Gavana anatakiwa angepiga miraa yote kwa jumla.
Mhm. Ndio.
Pili, waende katika madawa ya kulevya.
Mhm. Ndio.
Mombasa ndiyo kituo kikubwa cha madawa ya kulevya nchini Kenya.
Mhm.
Mhm.
Ndio.
Navyozungumza na nyinyi, hii kauli hata yeye gavana anaikubali, maana yuko live katika KTN News anahojiwa gavana wa Mombasa.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo apige marufuku pia, walete, ahakikishe. Jana kuna wamama wawili wa Kiislamu wameshikwa Utange wakiwa na heroin.
Mhm. Ndio.
Sasa hii ni aibu.
Mhm.
Alafu lingine ambalo pia anatakiwa apigane nalo ni ushoga ambao umejaa pwani.
Mhm. Ndio.
Hilo pia ni madhambi.
Mhm.
Kila aina ya uchafu lazima wapigane nalo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mhm. Wa alaikum salam warahmatullah.
Alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu, tuje kwa madawa ya kulevya kwanza.
Ehe.
Si yamekithiri Mombasa?
Yamekithiri
Na wajua kwa nini mpaka dakika hii kule ndio anapigwa vita lakini hajapewa msukumo kama Muguka?
kabisa,
Kwa sababu madawa ya kulevya bro, yale ni ya maselebu inaletwa huko.
yana wenyewe, yana wenyewe, makateli wanaitwa.
Yana wenyewe bro. Yale yana wenyewe. Hautawahi kuona mtoto wa tajiri amevuta unga yuko barabarani ananing'inia hivi analala.
Mm. Mhm. Hakuna hutawahi kweli.
Huwezi kuona. Jambo la kwanza. Wale huvuta kwenye magari yao ndani wakantulia.
Mm.
Unaona? Shapata.
Kwa heshima yao.
Kwa heshima yao. Hiyo ieleweke vizuri kwanza.
Ndio.
Kuwapata si rahisi. Hata wauzaji wenyewe wale mabingi wale wanapiga biashara ya kuuza mbele mbele, unaona? Sasa hawa kina Yahe, hawa kina nanio hawa wadogo wadogo.
Tunasema leko.
Wale wenye kuona barabara kina mjomba, vipi mjomba? Wale wanapewa chenga chenga. Ushasikia? Ule ni kama ile vumbi vumbi, unaona? Ile original ishauzwa, ile vumbi vumbi ndio anatafuta watu maskani chini wanapewa.
Naam.
Unaelewa? Ndio anauza huku chini.
Mhm. Kweli.
Lakini ile dawa ile halisi bro, si rahisi kuwapata hawa watu.
Mhm.
Ndio maana ni kwa ngumu kuwatafuta.
Kweli.
Mhm.
Ya kwanza.
Mhm.
Ya pili, mgoka.
Mhm.
Madhara ya mgoka ndugu yangu.
Mhm.
Kwanza, mbele ya Mwenyezi Mungu, anayekula mgoka kabisa, ile kabisa mgoka kweli kweli, hata akienda haja kubwa,
Mhm. Mhm.
Mm.
yeye na mbuzi hakuna tofauti.
Kweli.
Ieleweke hivyo bro.
Mm.
Mhm.
Kabisa.
Green kweli kweli.
Wacha green. Ni unavyoona zile tembe tembe kama ni hivyo.
Yeah.
Unaelewa? Ni hivyo. Ushaona ule una mbuzi, basi ndio mtu mwenye kula mgoka yuko vile. Ina maana tumbo lake ndani pale kuna tatizo fulani. Uongo. Huyu jamaa amesema ana watoto 11. Umesikia akisema hapa?
Na bado ngoma anapiga.
Huyu kijana ana miaka 30, ana watoto 11. Ndugu yangu, hata kama ni wewe ndugu yangu.
Wanatoka wapi? Hata kama si hiyo mogoka.
Sasikia? Maana sasa utakuta kwamba yeye anasema ana watoto 11. Lakini tukichukua vipimo vizuri kulingana na yeye kuna mara atalia bwana. Unaona? Kwa sababu bwana ni mraibu, bibi ni mraibu. Huwezi kula marungi nyumbani kwako ukana amani, lazima uende nje.
Lazima.
Unaona? Lazima kuna njama fulani inafanyika pale. Hakuna mtu mwenye kula mgokaa hata anakula kwake 24/7. Uongo?
Haiwezekani.
Hakuna.
Pokea simu hii mkazungu. IQRA FM, halo.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, napongeza kipindi.
Mhm.
Naam.
Mimi kwa hii swala ya muguka
Ndio.
Mhm.
Unaweza pata sauti kidogo tukupate vizuri ndugu yangu.
na kupata nasema hili swala la muguka, mimi najua, unajua hii sasa tusione kama ni maneno ya siasa.
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Mimi ningependa kitu moja kwa wale viongozi wa Kiislamu na kwa wale mashirika ya kijamii, na mimi na wewe tupaze sauti na tuendelea kuunga mkono hao magavana mahali popote ndio imepigwa marufuku hiyo muguka, tukue sauti moja na hao, tuendelee kupaza sauti na tupaze hata wakienda kotini.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Mhm. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Mhm.
Juu ukiona kitu ya kusikitika sana, hebu ona kama kaunti ya Mombasa, si huko ni bandari, lakini hebu ona hali ya Mombasa iko namna gani ndugu yangu leo, ati vijana wanalia hakuna ajira.
Mhm. Ndio. Naam. Ndio.
Mhm.
Mhm.
Ndugu yangu, hebu enda mahali kama Dar es Salaam. Dar es Salaam si kuna bandari,
Mhm.
Ndio.
lakini ona asilimia ya wale wakazi wa huko, enda ona, utaona yale maendeleo yamepatikana huko, maendeleo kubwa sana.
Mhm.
Leo nakupigia mfano, hebu ona nchi kama Tanzania, enda mwenyewe utaona, wallahi hautakuta miraa ya muguka inauzwa, ni haramu.
Naam. Mhm. Naam.
Ukikamatwa nayo unashtakiwa na unafungwa.
Mhm. Naam, naam.
Lakini hebu ona ile jamii ya Tanzania vile wameendelea, ndugu yangu.
Mhm.
Tanzania na Kenya, nchi gani iko advance?
Naam. Naam.
Kenya iko advance kuliko Tanzania, lakini hebu ona leo Tanzania iko wapi, ndugu yangu?
Kweli. Mhm.
Haya, turudi katika masuala ya Mombasa. Mimi nitasema, mimi tutaendelea kuunga hao mahali mpigwa muguka na endelee kupigwa muguka marufuku kabisa, juu ukiona leo mwathiriwa ni wale waathiriwa wananunua na wenye kufaidika na hiyo pesa ni wenye kuuza. Enda makwao utaona wamefanya namna gani, wamejiendeleza, wamejiendeleza pakubwa.
Naam.
Watu wanasomesha watoto wao university, lakini hebu ona Mombasa, wa familia haisomi ndugu yangu, watu wanalia hakuna ajira, lakini hao ndugu zetu wenye kukuza hiyo mimea wanalia kweli hakuna ajira.
Mhm. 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 Swali nzuri.
Na hiyo vizuri pesa ya watu.
Mhm.
Kwa hivyo sisi tuendelee, viongozi hasa sasa wa kidini ya Kiislamu na umma ya Kiislamu waendelee kupaza sauti yao na waendelee kupaza vipaa sauti vile mnavyopaza kwa IQRA.
Mhm. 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 Naam, naam. Mhm.
Muguka iendelee kupiga marufuku, hata waendelee kotini, tutasimama na magavana Mombasa.
Mhm.
Asalamu alaykum.
Mhm.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Amesema swali nzuri sana.
Mhm.
Anasema sisi tuwateta kwamba sisi ni sisi, alafu wale ambao wako pwani wanalalama kwamba wao hawana ajira, lakini kule hawalalami kwamba hawana ajira, maana ile ndo ajira yao, wanatutumia sisi kwa manufaa yao.
Mhm. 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 Mhm.
Naam, tupokee simu nyingine. IQRAFM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Waalaikum salam.
Unazungumza na Abdurashid kutoka maeneo ya Kenya.
Mhm.
Naam, Abdurashid.
Mimi napongeza gavana,
Mhm.
Ndio,
asitishwe na yoyote ile, aendelee kuwafinya kabisa hiyo kitu ikose kuingia hapo, na
ndio,
hata hiyo kitu inafaa hata iweze kupitisha hawa askari wa barabara.
Mhm.
ndio,
Hiyo kitu ikionekana waifinya kabisa, ndio hao watu waweze kukosa nguvu. Hawa watu wana nia ya kumaliza watu na hizo vitu zao hizi.
Mhm.
ndio, ndio.
Naam.
Ah, shukrani sana kwa hilo ndugu yetu akisema yeye naye anampongeza gavana huyu.
Shukran sana, shukran sana, shukran. Mimi nataka siku moja muende Mombasa.
Nataka turudie kwa ile kauli.
Naomba.
Nataka turudie kwa ile kauli unafahamu Kazungu, kwamba wale watu wa kule hawali hizi vitu.
Huko ndugu yangu, wewe fanya hivi. Tufanye research leo.
Ndio.
Tujifanye kama walaji miraa. Tujifanye kama walaji miraa. Tuwatembelea Meru.
Ndio.
Alafu nitajifanya mimi sasa ndo nataka kununulia. Nimwambie tu boss vipi? Uko na miraa? Hebu tupatie kilo. Unaona?
Alafu chukua yako.
Nikisema tu angalia wewe anayekuuzia. Ukiona kijiti mdomoni ama ukimwona anatafuna, bro, nikate faini.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hawatafuni bro hawa watu.
Wao wenyewe hawali.
Uweka tu mdomoni, lakini mwenye hali.
Inakaa.
Kwa sababu anajua akiuza pale na kitafuna bro, hesabu itaingia, itaenda wrong. Maana asia akili timamu. Ndio nakuta Wameru wengi wakiwa dukani wanauza vitu wanakuuza wawili. Unaona? Ushagundua hiyo? Huyu mmoja akasema mkumbusha mwenzake. Kwanza kwenda pale nataka sukari, habari bosi. Jamaa kabisa nataka nini? Nataka sukari. Okay, sawa sawa. Anapekua pekua, ndio kwanza nataka unga shema wewe. Sukari. Oh.
Alisema sukari.
Apekua pekua kile ni kibiriti ngapi? Kibiriti ngapi unataka? Si kibiriti, sukari. Mtakesha hapo. Kwa sababu akili yao inarukaruka.
Tupokee simu ya mwisho.
Hii kitu bro ni mihadarati.
Hawatafuni wao.
Hawatafuni ndugu yangu, hawatafuni.
Mhm. Mhm.
Tupokee simu ya mwisho. IQRAFM, halo.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Waalaikum salam.
Sawa, mimi ni Musa Kileleshwa.
Mhm.
Naam.
Nilikuwa nataka kuchangia hiyo mada.
Mhm.
Sasa mambo ya migoka, kuna siku England ilipiga marufuku hiyo kitu,
Mhm.
Ndio.
alafu baadaye wakasema wauze, lakini sehemu kidogo.
Mhm. Mhm.
Alafu ukiangalia World Health Organization unamzungumzia kuhusu miraa, unaona wanasema muti ni mbaya, lakini shida ni wanaokula wengi ni Waislamu, unaona.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Sasa kupiga marufuku kidogo inakuwa mbaya, sababu hii ni advantage kwao.
Mhm. Mhm.
Alafu pia ukiangalia Quran vile imezungumzia huu muti, kuna mtu mchungu kule kwa Quran, hiyo za kumu hiyo.
Mhm. Mhm. Ndio. Naam.
Haya, tuende kwa sifa zake.
Mhm.
Moja ya sifa, kuna hiyo joto, unaongeza joto mwilini, alafu pia ni mchungu, alafu leo jehanamu uko na miba.
Naam. Kabisa.
So ukila mugoka kidogo mdomo unakuwa na kama na vidonda.
Kweli.
Swali ni hivi vidonda vinatoka wapi? Ambao ni sehemu na ule wa jehanamu, kila bila shaka utakuwa na vidonda mdomoni pia.
Kweli kweli.
So mimi naona hapana, huu mti huyo gavana ang'ang'ane tu.
Sawa sawa, shukran sana.
Okay.
Haya, ndugu yetu amesema ng'ang'ane tu, lakini kwa sababu ya wakati Fahamu Kazungu, naona tukimalizia pale.
Shukran sana. Naam. Kabla tuondoke kwanza dakika moja. Wacha nikupe kisa cha mgokaa ndio ujue kibaya kweli. Jamaa walikuwa wanakula mgokaa maskani katika nyumba fulani, wanakula miraa kwa wingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa bahati mbaya usiku wingu la mvua likatokea.
Ehe.
Unaona?
Ndio.
Kutokea jamaa mmoja kaondoka huyo, unaona? Akajua tuenda chooni.
Chooni.
Watu wakaendelea kuchonga bana. Mvua ikaanza kunyesha bana. Jamaa kana wasiwasi, huyu bwana ameondoka, mbona ameenda? Wakachukua simu akampigia. Swale, vipi?
Umeenda?
Kwani umetoka? Nimeenda bro mazee, inshallah kesho. Inshallah kesho. Uenda wapi wewe? Nenda nyumbani ndugu yangu, uone wingu la mvua hii. Uenda nyumbani? Bwana, inshallah kesho. Bro, si hapa tuko kwako, uenda nyumbani wapi bro? Nyumbani. Unaelewa? Amesahau kama ni kwake nyumbani ameondoka. Unaelewa bro? Kwa hivyo miraa si mizuri ndugu zanguni. Miraa si mizuri, inasumbua akili.
Unaenda tuko kwako.
Tuko kwako ndugu yangu hapa, inshallah jamaa kesho kesho. Jamaa shika taxi aende zake nyumbani faster faster. Na hapa ndo kwake nyumbani. So please ndugu zangu, hatusemi ni uongo, hatusemi ni, lakini oe mihadarati maana yake inabadilisha mtu akili.
No.
Unaona? Kwa hivyo ukiwa kama wewe hujapitiwa na story ya kwamba una kijana nyumbani ambaye ameathirika na hii mgokaa, kusema la kweli inasikitisha sana.
Kuna wale wameathirika.
Wameathirika. Mimi ni mmoja wao kwetu nyumbani.
Kuna wale wameathirika. Naam.
Nakwambia tu kweli, mimi ni mmoja wetu. Yaani alafu kuna omba omba wamekuwa wengi. Wanale wa viwete wa barabarani wale ni tofauti na wao maskani.
Kabisa.
Yaani kila ukishika tu usikie, oya mwanangu angalia, oya una 10 hapo 20 mwanangu ndani nishapata pakti.
Aha, tabia hiyo. Kweli kabisa.
Wanaomba omba. Omba omba imekuwa nyingi.
Inafaa tuangazie mambo kama haya pia.
Tulipoanza kipindi, Fahamu Kazungu kauli yake ilikuwa kunao wengi sana ambao tayari walikuwa watumiaji wa muguka ambao hivi sasa yani wanapata shida sana.
Naam.
Ali Salim anauliza what happens to those addicted to muguka? Wale ambao tayari wako addicted to muguka, what happens to them? Anauliza pia vile vile county itafanya nini kuwafanya wasi relapse?
Kabisa.
County itafanya nini kuhakikisha kuwa hawata relapse hawa watu ambao tayari walikuwa addicted?
Ndio.
Swali lake la tatu inakuwa has the county government given any solutions to the youth that have been addicted? Kabla ya kufanya haya yote, je, yeah, Ali Salim anahoji county ilikuwa imechukua mikakati gani kuhakikisha kuwa ambao walikuwa tayari washaathirika hawata relapse?
Okay, nafikiri naomba Mungu ajalie leo tutaweza kuongea, tutaweza kumtafuta gavana leo, tukamwambia kama kesho tutakuwa na mahojiano kidogo ya dakika hata kama dakika 10 kwa mfano, kama atakuwa na nafasi.
Fahamu Kazungu, shikilia tu hapo. Shikilia pale kwa sababu wakati naona tutapiga story sana, tupate kumalizia awamu hii. Tupate kumalizia awamu hii ya leo ya kipindi cha Dau. Kumbuka msikilizaji, kila siku Jumatatu itakuwa ni masuala haya, masuala ya county ambao tunapokea simu kutoka kila county, tunaeleza masuala yanakaa vipi, alafu pale huenda tukatoa mada kupata kujadili nayo. Alafu kila siku Jumanne msikilizaji, tunapokea bila shaka masuala ya gumzo mtaani, utapata kupokea bila shaka msikilizaji maoni yako kutoka jamii tuweze kuzungumza nayo. Alafu kila siku Jumatano utapata kujua bila shaka kuhusiana na stakabadhi za serikali. Alafu kila siku Alhamisi unapata kujua masuala ya jamii ama human interest stories msikilizaji. Hii ni dau mpya, dau la IQRA msikilizaji. Zidi kujumuika nasi, utapokea mukhtasari wa habari mida wa saa 4 kamili, alafu bila shaka tupatane hapo kesho katika kipindi kingine cha Dau. Na shukrani sana kwa Ramla Abdi na Fahamu Kazungu. Hadi wakati mwingine tunakuacha na asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.